Wengi tumekimbia nchini kwetu kwa sababu ya kukatwa ushuru. Wengi tumekimbia nchini kwetu kwa sababu ya kulipwa pesa ambazo haziendani na mahitaji yetu, na wengi tumekimbia nchini kwetu kwa sababu ya kufanya kazi ambazo tunalipwa pesa chache kulingana na ile kazi ambayo tunaifanya. Leo hii bana, kuna msururo wa watu kibao sana chungu nzima ambao waliweza kusafiri nchi za Uarabuni ili kutafuta maokoto yao ili mradi waweze kujiendeleza kimaisha na maisha ya wale wanaowazunguka karibu yao. Sasa bana, hii nchi ya Oman imekuwa kama a testing equip ambayo imewekwa ijaribishe wafanyaji kazi wao by 2025 waweze kukatwa ushuru. Yani by 2025 nchi ya Oman, this is country ambayo inaitwa Oman, ni moja ya nchi ambayo nchi ya Kiarabu ama ni moja ya nchi ambayo iko kwenye continent ya Asia ambayo imeingiana kwenye Gulf countries. It's one of the Gulf countries za Waarabu ambao wengi tunajua ama vile ambavyo tunajua ni kwamba hizi nchi za Uarabuni, once ukifanya kazi mshahara wako ule ambao umeandika kwenye contract unapewa mshahara wako ule ule, not unless uongezewe ama ufanye blunder fulani kazini ukatwe pesa. Ni way that kama mtu anafanya kazi kwa kampuni nje, labda mfano amechelewa ama amecheza mukalafa, tuna wenyewe wanaita mukalafa Waarabu, eh. In case of any mistake, unajua kuna ile deduction, unakosolewa ama unapigwa penalize, unapunguziwa pesa kwa sababu ya jambo fulani umelifanya ambalo sio zuri. Na yule ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba naye pia endapo atafanya blunder, tuseme kitu kama labda amevunja kama glass, amekosa kuamka mapema ama amecheza blunder pale kazini, anakatwa 100, 150, kitu kama hicho, kwa sababu amecheza blunder. Lakini sasa hii wanaweka sheria nchi ya Oman ambayo rasmi kabisa ni kwamba watakuwa wanakosoa ama wanatoa pesa pale percentage fulani ya mshahara wako ili iende kwenye serikali, ambayo hiyo ndio system ambayo iko dunia nzima, nitasema hivyo, isipokuwa sana sana ilikuwa ni hizi nchi za Kiarabu walikuwa hawajaingia kwenye hiyo system. In a way that ukitoka Kenya kama umeandikiwa mshahara wako ni 20,000, just get to know that ya kwamba utalipwa ile ile 20,000. Hivyo ndio ilikuwa iko na hivyo ndio iko mpaka sasa tunavyoongea. Lakini sasa hii imeanza, nieleweke ya kwamba imeanza na nchi ya Oman, alafu nyingine zitafuatilia kulingana na ile study ambayo iko imeonyeshwa hadharani ya kwamba zingine zitafuatilia baada ya kwamba washaona Oman iko successful na hiyo system. Inaweza sasa mtu ambaye atakuwa anafanya kazi, no matter pale ambapo unafanya kazi, just because you fanya kazi kwa ile nchi, madam unafanya kazi kwa ile nchi, wewe jua ya kwamba utakatwa ushuru kulingana na ile sheria ambayo imewekwa kwenye ile nchi. Sasa hii sheria bana, kulingana na ile study ambayo iko iliwekwa kwenye bunge la Oman ama iliwekwa kwenye vile vigezo ambavyo vilikuwa vinafaa kuwekwa kwa sababu ya changes ndani ya Oman, that was 2022, lakini ikapitishwa in a way that inapitishwa ikiachiliwa, inakuwa implemented, lakini bado still wanazuia, yani kwa ile hawajaachilia rasmi. Lakini sasa jana tarehe 17 ambao waliketi tena baadaye wakaamua sasa hii by 2025 January itaanza kufanya kazi rasmi. Kama unafanya kazi ndani ya nyumba, kama unafanya kazi nje, kama wewe ni citizen wa Oman, kama wewe unafanya kazi kwa serikali, kama wewe ni expert yoyote yule, no matter just because you are, ili mradi unafanya kazi. Kama umeenda kwa visiting, that's okay, inaeleweka. Lakini umeenda pale ni kazi umefuata, unafanya kazi, ule mshahara ambao utakuwa unapewa, kutakuwa na percentage fulani ambayo serikali inakata. To, hakuna tofauti na Kenya, hakuna tofauti na Tanzania, hakuna tofauti na Uganda. Hizo ni nchi ambazo tumejua, ambayo hata America, England, Switzerland, Portugal, Spain, hizo nchi zote za kiuzunguni, za uzunguni zote wanafanya hivyo. Umeandikwa mshahara wako ya kwamba unalipwa mshahara 1,000, kuna percentage fulani ambayo serikali wanachukua hapo, unajipata kwamba unalipwa labda 900 ama 870, ile 130 imeenda kwa serikali, ama unalipwa tuseme 980, ile shilingi 20 imeenda kwa serikali. Hivyo ndio iko na hivyo ndio wana implement. Sasa itafika time ya kwamba sasa ile rule ikionekana imepita vizuri na system iko vizuri kulingana na study, si kulingana na KG, kulingana na study ambao wameiweka. Ukiangalia utaipata kwenye system yao kwenye Gulf Times, kwa hiyo gazeti ya Gulf Times ambao wanaweka habari za Uarabuni sana sana, wamesema kulingana na study ambayo iko ni kwamba bana, in a future days ama in a future months after kwamba Oman wameimplement hii kitu yao na wameona inafanya kazi ya kudeduct watu mshahara wao ama kupunguzia watu mshahara wao ili ile pesa iende kwa serikali kama ushuru, that is tax. Hizi nchi zingine za Uarabuni pia watakopi hiyo system, na once wakikopi hiyo system ita affect Qatar, ita affect Saudia, ita affect Lebanon, ita affect nchi zote Turkey, I mean, Iraq, yani zile nchi zote ambazo ni za Gulf zitakuwa affected, UAE itakuwa affected, nchi zote ambazo zinapatikana Gulf zitakuwa affected na hiyo system. Once ikiwa affected na hiyo system, sasa ukitoka Kenya that time, ukitoka Kenya kama mshahara wako umeambiwa kwamba wewe unaenda Saudia ukalipwa 1100 ama 1300, itabaki vile vile. Tatizo once ukishafika, no matter mpaka saa hii kama ushachunguza, utaona kwamba serikali nchi zote saa hii wanataka serikali implement in a way that mfanyaji kazi yote, yeye anafanya kazi nje ama ndani ya nyumba, yeye anafanya kazi domestic work ama kwa company, lazima awe atalipwa na nini, pay card, yani ile ATM card, ama awe analipwa through system ya digital. Sasa hapo ndo atashika kila mtu. Kwa sababu gani? Serikali itakuwa inakata ushuru wake kulingana na ile pesa ambayo unalipwa. As much as you earn a lot, as much as government ina deduct a lot, as fee as a cheaper, yani ile pesa kidogo una earn, as cheaper pia ile pesa kidogo serikali inakudeduct. So yule mtu ambaye anapokea 5,000 kuendelea, 10,000 kuendelea, pesa zake anazokatwa ni nyingi kuliko yule ambaye anapokea 3,000, 1,900, pesa zake anazokatwa ni kidogo. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Na hiyo ndio system, the same system ambayo iko nchini Kenya, nchi zozote za Warabuni, not I mean, za uzunguni na za Afrika, nchi nyingi, hiyo ndio system iko, ambayo hiyo system ndio inasaidia kulingana na wenyewe wanasema hiyo system ndio inasaidia serikali iendeleze mipango yake ya kurule nchi ama kutengeneza vitu ambavyo wameahidi watengenezee wananchi kama barabara na kununua maproduct kutoka nje ya nchi na kulipa wafanyaji kazi ambao wako kwenye serikali. Sasa hiyo rule ilikuwa imependekezwa kwa sababu Uarabuni wengi wao walikuwa wanapata pesa zao kamili bila kukatwa pesa yoyote, kwa sababu hakuna ushuru, it's tax free. Na because it's tax free, hata unapata wachezaji wengi wa mpira ambao ni mashuhuri wengi sana walikuwa wanakimbilia kwenda chezea Saudia. Kwa sababu gani? Ile pesa ambao wameambiwa watalipwa, wanajua wazi ya kwamba watalipwa ile pesa ile ile, hakuna mahali ambayo ile pesa itaguswa. Lakini sasa hii sheria once ikishaanza, utapata yule mchezaji ambaye labda kwa ameambiwa kwamba ataenda lipwa milioni 2 rial, Saudi rial within a week, hizo milioni 2 rial hazitafika, zitapungua. Kwa sababu gani? Kuna pesa ambayo serikali itakuwa inakata kama ushuru wa kuendeleza serikali. Swali tunaweza kujiuliza, kwani pesa ya mafuta imeisha? What's going on? Ni kitu gani kinaendelea? Kiukweli kabisa watu wengi wataumia, ama watu wengi tutaumia, kwa sababu tumezoea kwamba kale kamshahara ketu kadogo ambao tumezoea tukachukua wenyewe kote na kanatusaidia mahali fulani nyumbani, japo hakaezi katutatulisha shida zote ambazo tuko nazo, lakini twashukuru, tunasema alhamdulillah, kwa sababu si bure kuliko yule askari ambaye ameandikwa payslip yake imeandikwa kwamba huyu analipwa 20,000, mwisho wa siku akipokea zile pesa mkononi hazifiki 20,000. The same thing itakuwa bado iko sasa nchi za Arabuni, in a way that wewe ambao umeandikiwa kwamba utalipwa rial 1,000 ama 2,000, mwisho wa siku zile pesa zikishafika mkononi hazifiki ile pesa. Na haimaanisha kwamba madamu wako ndio kuchukia, mabosi wako ndio kuchukia, ama kampuni yako ndio kuchukia. No way. Kampuni yako italipa ile pesa ambayo imewekwa kwenye agreement yako ulipwe. Kama wewe umetoka Kenya unafaa ulipwe 1,800 ama 2,000 ama 3,000, kampuni yako itaweka pesa ile ile. Lakini tatizo ikishapitia kwenye digital platform za kulipia pesa nchi yoyote ile ya Uarabuni, serikali itapunguza ile percentage yake kulingana na ile sheria ambayo imewekwa. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Watu wengi tutaumia, kisha turamba ama kinakaribia kiturambe, na hii ndio system ambayo itafanya watu wengi warudi zao nyumbani, kwa sababu utapata most of the professionals, those guys ambao wanafanya kazi za professional wengi, hizi kazi haimaanishi kwamba walikuwa hawawezi pata nafasi nchini, walikuwa wanazo hizo nafasi za kuzipata nchini, na labda mshahara ulikuwa ni ule ule. Utapata labda mtu wa cyber security alikuwa labda Kenya alikuwa amewekewa kwamba mwisho wa mwezi atalipwa 100,000, 100,000 that is. Mtu huyo huyo akija hapa Qatar ama akija nchi za Uarabuni, mshahara bado ni ule ule 100,000, that is Kenyan shilling, lakini Kenya ile 100,000 asingeweka mkononi yote, labda kuna kama 10,000 ama 20,000 zingetolewa. Kwa sababu gani? Ya kulipa ushuru, tax kwa serikali. Lakini hapa once ashasafiri nchi za Uarabuni, ile pesa ataipata yote taslimu. Tatizo sasa, hii sheria kulingana venye inakuwa predicted ya kwamba itapita nchi zote za Uarabuni, huyo mtu ambaye alikuwa anatarajia kupata 100,000 atakuwa hana uwezo wa kuweka kiganjani kwake hiyo 100,000, itakuwa imepungua. Kwa sababu gani? Kuna pesa percentage fulani, that is asilimia fulani itakuwa inaenda kwa serikali. Kwa sababu gani? Ya kutoa ushuru, of which each and everyone including citizen mwenyewe, yule Mkatari mwenyewe, Msaudi mwenyewe, Muoman mwenyewe, Mlebanon mwenyewe, yoyote yule, bora tu uwe unafanya kazi. Kama yuko nyumbani anakula pension yake, it's okay, but kama anafanya kazi, anarauka asubuhi, akirudi Lazima kuna pesa ambayo itakatwa na serikali kwa sababu that's a tax, na wenyewe wanasema kwamba hiyo ndo itaendeleza nchi izidi kuwa kubwa ama nchi iweze kuendelea kuwa na malipo ama maendeleo, na hiyo pesa hiyo hiyo ndo itazidi kulipa wafanyaji kazi wa serikali. Imeturamba ama hakijaturamba? It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.